Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'atul ijaba an tuyassir alayna umurana wa umura ad-dunya wal akhirah. Allahumma qadi jami' hajatina. Akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'adati wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izz wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-jannah wa min al-faqri ila al-ghina wa min al-isaati ila al-ihsan wa min anwa'i ash-shururi kulliha ila anwa'i khairati kulliha. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada. Ilahi zadi qalilun ma arahu muballighi alizadi abqi am lituli masafati atahariquni binnari ya ghayatal muna aina rajai fika wa aina mahabbati. Ma'ashira sada, as'alu Allah ta'ala kama jama'na huna an yajma'ana ma sayyiduna Muhammadin fi jannatin firdausi wa riyadhiha. Allahumma ij'alna minhum ya Rabb. Idha habba Allahu qauman arsala man yudhakkir. Mwenyezi Mungu akiwapenda watu anawatumia mmoja apate kuwakumbusha. Lakini mimi nimekuja sote tukumbushane kwa sababu mkamilifu hakuna. Alkamalu lillahi wan-nuqsan lilmakhluq. Watu tunakumbushana kwa sababu tupo makundi manne. Yuko mtu mwanzo wake mpaka mwisho wake mashallah ni mzuri, Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwasi. Yupo mtu mwanzo wake mpaka mwisho wake ni mbaya, Allahumma la taj'alna minhum ya rabbal alamin. Lakini yuko mtu mwanzo wake ni mzuri, mwisho wake ni mbaya, akafa vibaya, akafa juu ya kifua cha mwanamke zania au wakaasan min alkhamr. Hizi zote ni hatari. Lakini pia kuna mwingine mwanzo wake ukawa mbaya kabisa, mwisho ukaja kuwa ni mzuri, akaja kurekebishwa na vikaazi kama hivi, na historia inatuambia wengi walikuwa hivyo. Waislam, min husni lislami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Katika uzuri wa Uislamu wa mtu aachane na mambo ambayo hayana msaada kwake, hayamhusu. Naam, hizi ni katika hekima za Kiislamu. Ukimwona mtu anakufichia jambo, basi ni dalili hilo jambo usiulize, halikuhusu. Hekima ya tatu, ukiona mtu anakueleza jambo alafu anatizama pembeni, basi tambua hiyo ni siri, si mpaka kuambia usiseme. Lakini pia tambua kuhifadhi siri ni katika thamarati imaniyati, kuchunga siri ni katika matunda ya imani. Na pia kafaa bilmar'i ithman an yuhadditha bikulli ma sami'a, inamtosha mtu kupata dhambi kwa kila alolisikia kulisema. Lakini pia fa idha asbaha al-insanu fa innal a'dha'a kullaha fatudhakkir ay fatukaffiru al-lisan fataqul ittaqullaha fina ayyuha al-lisan innama nahnu bika in wajajta wajajna wa in istaqamta istaqamna, au kama kala alayhi salatu wassalam. Tupo kipindi muhimu sana cha Dhulhijja, na kipindi hiki inna lillahi nafahatin almubadara ay fata'aradhu biha, Mwenyezi Mungu ana venyu, ana ofa, msiziwache hata kidogo.
Katika miezi hii Mwenyezi Mungu katika Suratu Tauba anasema inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yauma khalaqa samawati wal ardi, idadi ya miezi kwake ni 12, na katika hiyo 12 minha arba'atun hurum, kuna miezi minne ambayo Mwenyezi Mungu kaichagua kaifanya ni mitukufu na ina sababu zake. Fala tudhlamu anfusakum, akausia msizidhulumu nafsi zenu kwa kutenda vitendo viovu na vichafu ndani ya miezi hiyo, au kutotilia maanani kheri nyingi sana zinazopatikana, bali mseme nahnu fi shahrin la yuadiluhu shahrun akhar, tuko katika mwezi ambao haufanani na chochote kile. Ndugu yangu Muislamu, mwezi huu muharrimati, mambo ya kujiepusha nayo ni ulimi. Hadithi niliyoisoma Mtume anasema atakapoamka asubuhi mwanadamu na viungo vyote humwelekea ulimi na kumsema, kwa kweli muogope Allah kuhusiana na sisi, kwa sababu sisi sote tupo pamoja na wewe ulimi. Ukienda sawa sote tumesalimika, na ukienda kinyume tu tumepotea. Na akasema Mtume aktharu khataya, sio aktharu dhambi au dhunubu, aktharu khataya bani adama fi lisani, wingi wa makosa. Ukiona imekuja katika lugha khata, yani mara nyingi maneno yanakuwa yana mizani katika lugha ya Kiarabu. Ulama usuli wanasema ahyanan, sometime fihi kalimatun mushtarakatun baina ma'nayaini min maaniha kathira. Unaweza ukakuta neno lina maana zaidi ya mbili katika maana zake. Neno moja linaweza likawa na maana nyingi. Unaweza ukasema qalbun, qalbun ni moyo, lakini pia qalbu ni katikati ya sehemu, qalbul madina. Lakini qalbun pia ni akili. Allah asema walahum lahum qulubun la yafqahuna biha. Kwa hiyo neno moja tu. Na hata kuna aya ukiacha hizi qat'iyatu dalala au qat'iyatu thubuti ambazo ni muhkamatu muqayyadu, hazina tafsiri zaidi ya moja. Allah asema fihi ayatun muhkamatun wa ukharu mutashabiha. Hizi mutashabiha ni aya dhanniyati thubutu, ni aya ambazo maneno yake yana zaidi ya moja. Unaweza usema lamasa. Hili neno lamasa maana ya mwanzo ni kushika, maana ya pili ni mtu kufanya starehe na mke. Imekuja nasizi ndani ya Qur'an, wala yamassuhu illa almutahharun. Qur'ani haiguswi ila na watu wasafi. Pale imetumika lamasa. Na hata sisi wetu wengine ukasema basi lamsul mar'a al-ajnabiyya min ghairi hailin tubtilu al-wudu illa sinnan au zufran au sha'ran. Katika madhahibi shawafi wanatumia hivyo. Malikia hawatumii hivyo, sema ukimgusa haina neno, so lamasa ameichukulia kivingine. Kaifa yakunu li ghulamun walam yamsasni bashar walam aku baghiya. Bi Maryam alisema hivyo, nitapata mimba walam yamsasni, limekuja ile lamasa tena. Kuna neno limekuja maula ndani ya Qur'ani. Maula asili yake ni Nasir, neema al-maula, neema an-nasir, asili yake mwenye kunusuru ndo maula. Lakini maana nyingine maula ni abidun hurriya, ni yule mtumwa lakini huru, mtumwa huru. Sayyidina Anas alikuwa akiitwa maula Rasulullah. Lakini pia maula ni bwana mkubwa, bosi wako, ya sayyidi, yani ya maulaya. Hilo neno moja. Ainun nini? Tumeona ainun ni jicho, lakini alam naj'al lahu ainain au walahum ayunin la kwa jamu. Lakini pia mto unaitwa ain, fi ainin jariya. Najua pia taghrubu fi ainin hamiatin, vitu kama hivyo. Sasa haya maneno yanaweza akashirikiana, lakini pia neno lina uzito wake. Tunao mwezi, mwezi unaitwa qamar, mwezi unaitwa pia hilali, lakini pia mwezi unaitwa nini? Shahr. Shahr Ramadhan alladhi. Sasa mpaka ukaitwa shahr, ile imekuja kwa khabar, maana yake Man shahida minkum shahra au man shahida minkum al-khabara. Kwa hiyo kuna pahala utaitwa hilali, kuna maana kama unavyoona ngamia, kuna mmoja anaitwa ba'ir, kuna naqa, kuna jamal, iko sababu yake. Hata mbuzi kuna maizu, kuna shatu, akifika umri fulani atakuwa shatani hawa kwa ajili ya vitu kama hivyo. Sasa unaposema dhamb au ukisema afu na maghfira, vyote mmesamaha. Maneno yana mizani hivi katika lugha ya Kiarabu. Ukisema maghfira ni msamaha na afu pia ni msamaha. Sasa sisi tunatizama vikija kwa pamoja, kimetangulizwa kipi? Kile kilichotangulizwa kitakuwa bora kuliko. Iko aya Mwenyezi Mungu, inna Allaha la'afuwun ghafur. Inna Allaha la'afuwun, tunafasirije hapa? Mungu msamehevu kisha msamehevu. Zina maana yake. La'afuwun ghafur. Afuwu ndo ipo juu kuliko maghfira, kwa sababu afuwu, au tuanze maghfira ambao ndo ndogo. Ukipata maghfira, si umetenda dhambi, unasamehewa, ndo maghfira, sawa eh? Lakini ile dhambi haifutwi, ile kesi haifutwi, japo huulizwi. Lakini afuwu unasamehewa na ile kesi inafutwa. Umeona farka ya maneno? Sasa ikija neno khata, khata wanasema ni zile dhambi za kurudia rudia. Hata katika aya zilizomtaja Firauni, Mungu asema inna firauna wa Hamana wa junudahuma, inna firauna wa Hamana wa junudahuma kanu khatiin, kanu khatiin tikraran wa mikraran. Hata hapa ama Firauni na Hamana na askari wao wanaopokea amri kutoka kwao walikuwa ni wakosa wa kurudia rudia zile dhambi zao. Sasa hapa Mtume asema aktharu khataya, wingi wa makosa ya reverse reverse ya mwanadamu ya kurudia rudia ni ulimi wake. Sasa baada ya kutumia kilima cha khata, wanawachuoni wakasema ulimi una madhara 80 na ilikuwa ifike 100. Na mshairi akasema ihfadh lisanaka ayuha linsan la yaldaghannaka innahu thu'ban. Sasa huu ulimi uzuie, utakiwa uzuiwe sana huu ulimi mwanadamu, uchunge usije ukakugonga, kwa sababu ulimi wako ama ni nyoka mbaya sana. Ukiona nchi zimepigana ulimi, ndoa imevunjika ulimi. Mbona ulimi? Basi kadhia yake nyingi sana. Muadhi wakati anakwenda zake Yamani huko, Mtume alimuhusia mengi, lakini mwisho Mtume alitoa ulimi nje hivi afanya, Muadhi, kufa alaika hadha, nenda zako Yemen huko uzuie ulimi. Muadhi asema hal yuhasibuna Allahu bima naqul, anuhasibuna Allah, kwani tunahesabiwa kila tunalolisema? Mtume hakumbakisha, akaambia thaqilatika ummuka, we mzigo wa mama yako we, umepoteaje wewe, unauliza nini wewe? Yani neno kama la kumkemea mtu kwamba unauliza hilo tena. Wahal yakubu nnasu fi nari jahannama illa hasaida alsinatihim, kuna kitakacho watokomeza watu kwa wingi motoni isipokuwa machumo ya ndimi zao. Kama hujui ni huo, kwa sababu inna rajula la yatakallamu bikalimatin la yulqi biha balan yahwi biha fi nari jahannama 70 kharifa. Mtu anaweza akazungumza neno wala hajali kwa neno lile lina uzito kiasi gani, lakini likamtokomeza katika miaka 70 bado hajafika. Lakini alisemaje tu? Levi hilo hilo tu hilo tu, kama kumtoa mdudu tu puani, kwa sababu ulimi unamsababishia mtu kuingia balaa kubwa kuliko uzinifu. Unajua ni lipi? Alghiba, masengenyo, na haya yanazidi uzinzi hasa. Sahaba waliuliza mal ghiba, kusengenya kukoje? Mtume asema amma alghiba, kusengenya, dhikruka akhaka bima yakrahahu, nkumtaja yule ndugu hiyo kwa habari ambazo kwa kweli akizisikia atachukia sana, nafsi itauma, kwa nini anasema? Au akauliza Mtume, je, kama kweli anazo? Mwizi, mwanga, tukawa tunasema tu nyuma ya mgongo wake.
Mtume akasema idha dhakarta khisalan fihi laqad ghitabta, mkiataja mambo anayo kweli ama mmemsengenya. Lakini kama hana, laqad bahatta, hapo mmemzushia. Ukija kumwambia usoni mwake we mwanga we, laqad shatamta, hapo umemtukana, umevunja heshima yake. Na hii ni kosa moja la hali ya juu sana ndugu yangu Muislam, hususan siku kama hizi za Dhulhijja. Ukifanya vitu kama hivi dhambi yake inakuwa ni kubwa sana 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 kabisa. Huu ulimi huu watakiwa sana ushughulike katika dhikri ya Allah, kwa sababu Imamu Ahmad anasema ama hii dhambi ya kusengenya watu huiona ndogo machoni, lakini kama jaa fi nafsi Ahmad akbar, kama ilivyokuja kwa mimi Ahmad, ama hii dhambi ni kubwa. So kusengenya hakufutwi na sala tano wala kwenda Maka kuhiji, mpaka umfuate ulomsema nyuma ya mgongo wake, mpaka umtake radhi, umwambie bwana, nyuma nilisema kadha kadha kadha. Na binadamu tabia yake alivyo, yani ukimchafua, ukiongea neno likapasua moyo wake, ndugu yangu akusahau tena. Ukimsemea mbovu mtasuluhishana, lakini akusahau, akikuona tu kule. Hizi nyoyo ndo zimeumbwa hivyo. Nimeona niyaongelee haya kipindi kama hiki, matelezo yapo, tutakane radhi. Mtu asiwe anavurumisha tu litakalomjia aseme, litamtokea puani siku ya Kiyama. Muumini wa kweli hasengenyi. Na vile vile utafilisika siku ya Kiyama, kwa sababu wale unaowasengenya utabeba madhambi yao siku ya Kiyama. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wailul likulli humazatin lumaza alladhi jama'a malan wa 'addada yahsabu anna malahu akhlada kalla layunbadhanna fil hutama wama adraka mal hutama narullahi almuqadatu allati tattali'u 'ala al-af'ida innaha 'alayhim mu'sada fi 'amadin mumaddada. Aya zimeanza wailul. Maana ya wail ni adhabu, lakini katika fasiri katika Jalalain, Jalaluddin Sheikh anasema wail wadi min dhahab min jahannam, ni jangwa, na hili jangwa ni bonde linaitwa Lamlam, lipo katika moto wa jahannama, lina nge wakubwa kama punda. La haula wala quwata. Adhabu kali likulli, hii ni kullu kulliya, sio kullu baadhiya. Kusengenya kuko kunakoruhusiwa kama utamsengenya mtu kwa ajili ya kumuokoa katika jambo. Si sisi tunavyosengenyana tu asubuhi kucha jioni, watu mpaka mwezi wa Ramadhani mchana kuwepo wasengenya, kisha ngoja tusiendelee kusengenya, ngoja wacha tukija kuftari baadaye tutakuja kuendelea na hii habari. Hata huo usiku ni usiku wa Ramadhani. Wenzetu walikuwa wakiogopa mpaka kwa jamii wake zao wa halali usiku wa Ramadhani, mtu akiitwa na mkewe wewe Ramadhani, ndo Allah akasema uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Haya usiku pia ruhusa, walikuwa wakiogopa mpaka usiku. Sisi hata mchana hatuogopi. Sasa wailuli, adhabu kali, likulli humazati, alafu lumaza, kwa kila mwenye kusengenya na kulamba kichogo. Kusengenya kuna awamiri nyingi sana habibi, maanake ukisengenya ndio mtu kumzungumza kama alivyokusha kusema. Kulemba kichogo unajua ni vipi? Unakuja kumwomba ruhusa shekhe wako, shekhe, zamani kesho siji darasa, au liko hilo vitu kama hivyo, na mambo yake ni makubwa sana. Au sasa ulikuwa unasemaje? Au mtu anasema bwana sijui fulani kakuambia bwana hawezi kukukopesha. Hii yote ni kulamba kichogo, hii ni haramu. Na ukiwa unalamba kichogo Rafiki yako atakuwa Ubay bin Khalaf alayhi laana. Ubay bin Khalaf, aya hizi zilishuka kwa ajili yake. Alikuwa mtume akipita anamng'ong'a, anamlamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kichogo Ubay, na alikuwa akimtangazia mtume ubabe, akaambia nitakuua Muhammad siku moja. Afwan, hivi ni tabia mbaya sana, kwa nini unanifanyia hivi? Usifanye. Wengine huona kama ni utani. Sasa shekhe wangu, msikilize atasemaje. Jamani, ulimi huo, hata hiyo ndio tayari ishapita. Kila saa ambia mtume nitakuua, akaambia mtume kapita, vitu kama hivi, vitu sio hata wanafanyeje fanyeje, wenyewe wanajua, hasa wanawake kwa kulamba vichogo. Maanake utamkuta mwanamke wanaita kunyali, anamtizama mtu kama matapishi, tena mume wake utasikia anamshikia kwanza kiuno hivi, ndio kishalamba kichogo. Hiyo haifai, haifai kwa sababu iko hadithi ya Mtume wa inna baghathakum ilayya wa ab'adukum anni manzilatan yawma alqiyama athartharuna walmutashaddiquna walmutafahikuna. Kuna watu watatu Mtume atakuwa mbali nao wafukuzwe. Miongoni mwao ni mtu anaitwa mutashaddiq. Unajua mutashaddiq ni yupi? Ni yule akiongea tu ule mdomo anaubebedua na kuambia utanielewa, anafanya vitu kama hivyo huyo mwenyewe tu. Haya, mwenye kulamba kichogo, kila akimwona Mtume Ubay, nitakuua. Mtume akasema insha Allah, Ubay, utaikuta wewe ajali yako mikononi mwangu. Sadaka Rasulullah. Katika vita vya Uhud alikuwa akizunguka katika medani ya vita ili apate kumuua Mtume, na akitangaza hasa, ama leo Muhammadin sipomuua sina nafasi ya kubaki kuwa hai, kwa sababu kisha nitangazia Maka ataniua. Hata makafiri mutayakan wanayakini na uhakika na maneno ya Mtume Muhammad, lakini mimi na wewe hatuyaamini maneno ya Mtume. Akamuona Mtume akamjongelea Mtume ili amshambulie. Basi Mtume akachukua mkuki wa moja wa maswahaba akampiga ili asimsogelee. Mtume akampiga Ubay bin Khalaf. Basi pia unaweza ukamwita Umayya bin Khalaf. Basi huyo bwana ule mkuki ukamkwaruza kidogo tu, haukumchoma, yani jeraha ndogo. Akaanza kukimbia, anadondoka, ananyanyuka, alilia kama thaur, kama yahuru thaur, alikoroma kama anavyokoroma yule ng'ombe dume, analia kwa vishindo. Watu waambia, kwa nini walia namna hii na jeraha ni mkwaruzo mdogo tu? Akamwambia, kwa sababu Muhammad alinitangazia Maka atakuja kuniua. Sasa baada ya lile tangazo lake, wallahi hata angelinitemea mate tu mimi ningekwisha. Alikufa baada ya nusu siku wakati wanarudi Maka. Sallu ala nabii. Waislamu. Sasa huyu bwana ndo tabia yake kumsengenya Mtume, kumlamba kichogo. Sawa, asema wailun likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addata, alikusanya mali zake akizihesabu, yahsabu anna malahu, akafikiri ile utajiri wake, akhlada, ataishi miaka mingi sana Ubay. Allah asema kalla, na akome sana, na wala sivyo hivyo, la yumbadhanna, la maqasam wa ta'kid wa nuni tawqid, la yumbadhanna. Nisikilize msengenyi, Mungu akuhidi, la yumbadhanna. Kwa hakika Mwenyezi Mungu akiongea kitu hana haja ya kuwapa. Labda mimi na wewe tuwapizane, kwa sababu tunaweza tukatilia na mashaka, lakini lianna Allaha idha qal sadaqa waman asdaq min Allahi qila, Mungu akisema ni kweli. Mpaka Mtume anasema inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad. Lakini Mungu ukiona wallahi wa billahi, liyuqida almas'ala, tilia mkazo masala yanayozungumzwa ya kweli kabisa. Na yeye hapi na vitu vidogo hivyo, anaapa na mambo makubwa. Innal adhaima kufuha aludhama, mambo makubwa kiboko yake ni wakubwa. Kwa hiyo Mungu akiongea jambo, tanabba tena, fungua masikio ya moyo wako kabla ya masikio ya maumbile. Rabbul Izza anasema la yumbadhanna, msengenyaji yule wa mwanzo na watakaofuatia tutamtupa kwa lazima, fil hutama, katika hutama.
Wama adraka mal hutama, kitu gani kimekujuvisha ndugu yangu nini hutama? Hutama nini? Sasa nataka nikuambie hutama. Qur'ani ina fasiri nyingi sana, na Qur'ani usiifasiri unavyotaka, kwa sababu Mtume asema man qala bi ra'yihi ala alquran falyatabawwa maq'adatahu minan nar, atakaitafsiri Qur'ani kwa mawazo yake pahala pake ni motoni, hakuna zaidi. Kwa hiyo Qur'ani ili uifasiri ina 15 fan, ina fani 15, lakini ndani ya fani ina misingi mikubwa minne. Kuna ishtiqaqi, kuna sarfa, kuna balagha, kuna lugha, hivyo mbali. Lakini Qur'ani ili uifasiri, awalan an yufassira alqur'ana nafsuhu binafsi, Qur'ani uiache jifasiri yenyewe kwa yenyewe, na hii ni daraja la mwanzo. Kama hapo huwezi, sasa utaifasiri Qur'ani kupitia sunna, kwa sababu mfasiri wa mwanzo wa Qur'ani ni Mtume Muhammad. Hapo napo huwezi, tumia kibaru sahaba, tumia masahaba wakubwa. E bwana, na hapo huwezi fasiri kupitia kibaru tabiina, Abdullah bin Jubairi, Said bin Musayyab, kina Abu Katada, kina Hasan al-Basri, Hafidh Iraqi, hawa ndo wameizunguka Qur'ani nje ndani ndani. Kinyume chake funga macho. Qur'ani ina tabia ya kujifasiri yenyewe kwa yenyewe. Darsa ya mwanzo tulisema wadhannuni idh dhahaba mughadhiban fadhanna an lan naqdira alayhi. Hii an lan naqdira, alidhani wengi wanafasiri hatutomuweza. Tafsiri ile makosa, kwa sababu watu wataona Yunus sasa hana ubora wote, anamdhania Mungu hivi, na Mtume ashasema mtu asiseme ana khairun min Yunusa innahu la minal mursalin wala tufaddiluni ala Yunusa, msinifanye bora mkamdharau Yunus. Fasirini Qurani vizuri. Kwa hiyo hapa fadhanna alla naqdira, aya ya kufasiri pale tutasema waman qudira alaihi rizqa, ipo aya hiyo, na mtu ambaye amefanyiwa tight ile riziki yake, qudira ayu yudhayiqa alaihi rizqa, sawa eh? Amedhikiwa. Kwa hiyo hapa tutasema alidhani hatutomdhiki katika mambo yetu, alijua tutamwachia. Usiseme alidhani hatutomweza. Qur'ani miongoni mwa njia zake huwa aya ya mbele ndio inafasiri nyuma, au neno la mbele. Na pia unaweza ukalikuta neno limeshuka la Qur'ani pahala ukahisi si pahala pake. Ulama utafsiri wasema hapo ndio penyewe hapo, na mifano mingi hatuna mjada wa kuieleza. Wama adraka mal hutama, hutama ni nini? Iko aya katika Surat Namli, waqalat namlatun ya ayyuha naml ya ayyuha namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Aya iko pale. Akasema mdudu chungu kuwaambia sisimizi wenziwe, udkhulu masakinakum, sasa nyinyi ingieni katika mashimo yenu, la yahtimannakum Suleiman. Hapo ama tunaipata pale. Wengi hufasiri asije akakukanyageni Suleimani. La, hatama ni kuvunja, kukasiri kitu. La yahtimannakum Suleiman, asije akakuvunjeni. Na hapa wenye kuichambua na kuifuatilia fuatilia Qur'ani kuitia ila, wakasema Qur'ani haichungi ufasaha wa mazungumzo. Unaweza ukasema laqad hatamtu namla, nimemvunja sisimizi, sisimizi anavunjika. La, Qur'ani ilimkusudia yule sisimizi wao mkubwa ambaye anaitwa Sangara, na yule Sangara ukimkanyaga anadata kama salaka, kama kijiti au kama kioo. Sallu ala nabi. Kwa hiyo la yahtimannakum Suleiman, asije akakuvunjeni Suleimani. Kwa hiyo wama adraka mal hutama, unajua nini hutama? Kwanza hutama, la yumbadhanna fil hutama, tutamtupa katika moto ambao kazi yake ni kuvunja vunja. Kwa hiyo msengenyi ataingizwa kwenye moto ambao utamvunja vunja, kwa sababu moto atakaoingizwa atavalishwa nguo msengenyi.
Nguo yenyewe ni chuma cha shaba, kitaingizwa katikati ya moto wa jahannama, aungue kwa mafuta yake, afu atasagwa sagwa, atafanyiwa tahtimu ya hali ya juu kabisa. Congratulation, hongera msengenyaji, kwa sababu wewe unayesengenya watu, unavyowasengenya watu wana utofauti. Kwa hiyo si sawa, kwa sababu kusengenya kunategemea na awamiri ya watu. Watu ni kama madini. Kwa hiyo si sawa kabisa kumsengenya kiongozi yule wa nchi ukamkompea na raia ya wake, au imamu masjidi, au ustadh madrasa, au daiyatul Islam. So ukimsengenya imamu msikitini mpaka baadhi ya mambo yakaharibika, uzito wa dhambi yako ni sawa na wale watu wote aliowahodhi. Mwingine anasengenya dunia dunia, Wahindi ndo zao, Wapemba ndo zao, hao Waswahili bwana. Usipende kuongea ongea. Innakum lataamaluna a'mala, mnatenda maneno. Hiya a'adaku fi a'yunikum min ash-sha'r, membamba katika macho yenu kama membamba ya nywele. Sayyidina Anas anasema wa kunna na'udduhu fi ahdi rasulillah min al-mubiqati ay min al-muhlikati, tukihesabu haya ni yenye kuangamiza. Kwa hiyo Muislamu uwe na awareness kubwa, we ni mtu wa yakdha, si mtu wa kusema ovyo na kung'atwa shimo moja. Uwe makini sana ndugu yangu Muislamu. Lakini pia nitumie fursa hii pia vile vile, kuna watu wanapenda kuwatuhumu watu katika taalikati, komenti zao. Pengine ni watu wa mujtahid katika dini, kidogo tu Muislamu anazungumza ile yote njaa ile, unaona yupo sijui na rais. Muislamu unamkuta huyo aloenda kuongea na rais, ukimfananisha we na yeye, we ndo una njaa, we ndo una njaa. Lakini kwa nini wamsema hivi? Alafu pengine ni mwanachuoni, iko kitabu limeona rafiki yangu mmoja katika mashekhe amekishika kitabu kizuri kinaitwa Luhumul Ulama Masmuma, nyama za wanazuoni zina sumu. Msiwasengenye wanavyuoni wenu, waombeeni dua. Mtu kuteleza ni sehemu ya ubinadamu, lakini baada ya kumwombea dua mwamsema, mwamsengenya, mwatafuta njia ya kumkosoa. Mna tabia gani? Lazima tuheshimu viongozi wetu. Na hata katika zile komenti, baadhi ya watu unamkuta mtu kaongea mada zote alhamla nzuri, mara mmoja tu pengine kateleza, basi mtu atakomenti, atasema maneno ya hovyo hovyo. Sawa, lakini hayo yote yaandikwa hayo. Linda sana heshima ya muumini, hasa Muislamu, kwa sababu Mtume asema arriba bid'an wa sab'ina baba, riba ina zaidi ya milango 70. Alaha, ule wa juu dhambi yake, tena sio wa juu, adnaha, wa chini, antunkiha almar'u ummi, ni mtu kufunga ndoa na mama yake mzazi. Ama mlango wake wa juu mbaya, kushusha heshima ya mtu Muislamu, kwa sababu kitu cha mtu katika jamii ni heshima yake. Kwa hiyo mtu anaweza akazungumza kitu vizuri, lengo lake kifike vizuri katika jamii, lakini jamii haikumfahamu ikaelewa vibaya. Ila sasa Mtume ameyaona haya, hasa vyombo vya habari, akasema a'dhar akhaka ila 70 mara, mpe udhuru ndugu yako Muislam zaidi ya mara 70. Mbona hekima za Mtume hii? Ukimuona asema ilikuwa bahati mbaya, alikuwa na makusudi, na ndio vilivyo. Hivi ndio vinavyo, lazima watu wapeane udhuru, lazima watu wape. Waislamu, nimepata kidogo mzuka wa kuzungumzia mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Insha Allah nakushukuruni sana, na insha Allah lazima nizungumze vitu kama hivi kwa hisia nzuri, wala hatupaniani, kwa sababu huu wakati wenu nitakuja kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimekuchumieni wakati wenu, mmetumia vyenu MB zenu, mmewasha katika majumba yenu simu zenu kutizama vipindi kwa kutuamini kabisa. Inshallah kheri. Basi nimeona niutumie katika njia ya kukumbusha madhara ya ulimi. Lakini sambamba na hivyo, kwa kifupi tu, lengo langu pia ni kutajieni na dawa mbili tatu kwa ajili ya afya ya maradhi yenu. Waislamu, na dawa ndogo tunasema Kiarabu mujazul mabna walakinaha adhima almaana, vichupa vidogo tu lakini mambo yake ni makubwa. Hii ni tiba ya mishipa, hii ni tiba ya kifua. Kwa kweli hii dawa hii imechanganywa vitu vingi sana. Imewekwa nta ya nyuki, nta mnaijua ni dawa ya hali ya juu sana. Imewekwa menthol halmiti, mnajua ni dawa ya wale watu ambao wamepooza. Lakini hii dawa nimeiweka elixamda kwa kuchua ndo wenyewe. Nimeiweka kwa Kiarabu tunasema kafur.
Karafuu maiti ama kwa walopooza 100%. Nimeiweka vitu vingi dawa hii. Miongoni mwa vitu ambavyo nimeiweka ambao nimeita jawarihia kwa ajili ya viungo, nimeweka nta, mafuta ya alizeti, halmiti, elkizamda na hiyo karafuu tumeweka ndani yake. Ni dawa namba moja ambayo iko mfumo wa jeri wa kuganda kama hivi. Ni dawa wengi imewasaidia kiasi, ukichukua ukipaka, kama kichwa kinakuuma, alhamla, muda huo huo kinapoa. Sehemu katika zinazowaka moto au zinazouma katika joint, goti linauma, kiuno, unapaka ile sehemu, mgongo unauma, unachua, muda huo huo inaingiza ubaridi ndani. Lakini ni dawa ya ajabu ambayo ukiichukua ukiweka katika pua, kama una mafua makali, unakuta sekunde hiyo hiyo yanapoa kwa haraka sana. Ni dawa nzuri kwa sababu ni miti inapatikana Arabuni hii ambayo takriban yote imewekwa. Ni dawa ambayo imeshabihiana vile vile na dawa za suna ndani yake. Ni dawa kwa kweli watu wengi wameisifu sana na nimeelezea zaidi ya mara moja, na leo nimetumia fursa hii kupitia wakati wenu pia. Hii dawa ni nzuri, ni dawa kwa maumivu. Hapa kilichoandikwa imeandikwa kama ifuatavyo: ni dawa ya asili, sawa, kwa kutibu maumivu makali ya misuli. Kwa kweli kwa misuli hata mimi naikubali sana dawa hii. Nimetengeneza mwenyewe lakini naipenda na naona kama naidiriki suna. Mimi napenda sana dawa hizi zinazohusiana na Uislamu na ndo dawa original. Wazungu husema old is gold, cha zamani ndo chenyewe, ndo cha thamani. Miguu kuwaka moto, ganzi, maumivu ya kichwa, mafua makali na magonjwa yoyote ya maumivu ya mwili, kwa kweli ni dawa inasaidia. Lakini hii dawa ni vizuri ikaenda pamoja na hii. Hii dawa kwa kifupi, pumu ya design yoyote, na kifua kiwe cha mishipa, kifua kiwe cha imonia, inatibu mambo mangapi yameandikwa ndani yake: kifua, mafua, hata mafua yakiwa makali. Hii ni ya kula sasa, kuzibua mirija, yani unapokula ukionja muda huo huo unaona unapata nafuu ya kupumua, si lazima upige sindano, hususan kwa vurugu kama pumu, na kupumua vizuri, na kwamba husaidia sana pumu. Hii dawa imetengenezwa na vitu ambavyo kwa kweli ni vitu vya asili, na ni dawa ambayo mimi nilishangaa, labda kwa ajili ya mchanganyiko wa asali na tangawizi. Nashangaa ni dawa ambayo pia inasaidia ile memory kuhifadhi sana, lakini pia nashangaa ni dawa ambayo watu wengi inasaidia matatizo ya tumbo. Lakini nikashangaa ni dawa mtu aliitumia hana ladha ya chakula, pia ikamsaidia. Kila ninayempa kwa kweli ananieleza fawaida nyingi sana, nikaona hapana, hii dawa na ni miongoni mwa vidawa ambavyo vinatoka sana katika sehemu yetu ambayo zinapatikana hizi mbili. Sasa hii dawa hii inatengenezwa na vitu vifuatavyo, na hivi vitu vyote hivi ni tiba. Hiyo dawa naitengeneza na haba soda. Haba soda ni dawa inaongeza CD4, ni dawa ambayo Mtume amesema zaidi ya kifo na uzee, kilichobakia chote, vidonda, moyo, inatibu haba soda, imewekwa ndani yake. Halmiti tumesema ni dawa ya kuchua, ipo. Asali tumesema ni dawa ambayo inatibu maradhi mbalimbali, lakini yenyewe ni mchanganyiko wa zaidi ya miti 1000 duniani. Lakini pia kuna karafuu ambayo kazi yake ni kuhifadhi kiwango cha joto, pia vile vile katika mtu seksi kati ya mke wake pia itamsaidia. Alkasusi ndani yake, mnaijua alkasusi ni dawa inayoleta matamanio, lakini kuondosha matatizo ya imonia, mapafu na kadhalika. Kwa hiyo hata kwa watoto ni dawa mujarrab. Kitunguu saumu ndani yake imo, ambacho kina uwezo wa kutibu maradhi ya 40 na habashufa. Kwa hiyo ni dawa ambayo imekamilika kwa kiasi kikubwa, inasaidia sana ukiitumia. Dawa hizi mbili ambazo ni muhimu sana. Mfano mtu ana kifua na mafua, mimi namshauri ili kwa dakika chache tu apone, ale hii afu na hii apake. Hata koo ina madonda ata enjoy sana. Vijidawa kama hivi si vya kukosa ndani. Alafu hii ukitumia au hii unatumia pengine mara moja tu mara mbili, zina uwezo wa kukaa zaidi ya mwaka bila kuharibika. Unajua asali Mungu kashaipa guarantee, mashallah, vitu vya miujiza sana. Kwa hiyo hizi dawa si za kukosa nyumbani, dawa kama hizi kwa watoto na hata we mtu mzima. Popote pale ulipo unaweza ukatumiwa dawa hizi na dawa zingine ambazo upate kuidiriki sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subscribe katika simu yetu, katika online yetu Othman Michael Online TV ili iwe rahisi ya kupata vipindi vinaporuka.
Lakini pia vipindi vyetu vinarushwa Masjidi Mtoro, masha Allah. Lakini pia tunapatikana Dar es Salaam, Buguruni, Rozana. Kwa namba hizo ukitupigia utatupata inshallah. Ukifika hapo tunakuomba utupigie ndugu yangu Muislamu. Sambamba na hiyo tunaombeni dua zenu sana, lakini sote tujitahidi, kwa sababu kama nilivyokwisha kueleza hii ni Dhulhijja. Kwa hiyo tujiepushe na masengenyo, tutafaulu. Tutumie wakati wetu kusoma Qur'ani. Iko hadithi, ukijipinda katika kheri unamzidi mujahidi fi sabilillah katika mwezi huu. Lakini Allah Allah, chonde chonde, tujitahidini sana siku ya Arafa tupate huo msamaha wa miaka miwili. Arafa ukifunga unapata msamaha wa dhambi zako zote zilizopita na zijazo. Na kwa mahesabu ya haraka nafikiri itakuwa ni Alhamisi ya Arafa. Na Mwenyezi Mungu amejalia, nafikiri safari hii hakuna ikhtilafu katika masala haya ya Arafa. Arafa Waislamu, hii ya Dhulhijja haijaanza leo. Hii Arafa imeanza zamani. Nabii Allah Adam kafunga Arafa na mitume wote kila ikifika Dhulhijja wakifunga Arafa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kufunga Arafa. Sayyida Safiya binti Huyayya anatueleza katika hadithi mwaka wa 5 hata kabla ya kufardhishwa hija, Mtume alikuwa akifunga hii Dhulhijja akitafuta Arafa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nataka kusisitiza tu kwamba ni siku kubwa, na kwa kweli Mwenyezi Mungu theluthi ya tatu ya usiku anashuka mpaka wingu wa dunia kwa wale ambao tatajafa junubuhum anil madaji'i khawfan wa tamaa, kwa wale walioacha vitanda vyao kwa kumwomba Mungu kwa tamaa na hofu. Saufa yati asbabu nasr, tena sio saufa, si ni taswifu liyufidu tabidi, la, ni si ni tamfis liyufidu takribi. Sayati asbabu nasr biqiyami llail. Muda mchache mtu akitaka kufunguliwa mambo yake asimame sana usiku. Kwa hiyo usiku ile theluthi ya mwisho, kwa sababu usiku na theluthi tatu kuelekea alfajiri, pale mtu akimwomba Mungu humpa jambo sana mara moja kwa haraka sana. Na pale Mungu anashuka na hutangaza, ya ibadi kullukum jai'un illa man at'amtuhu fastat'imuni, waja mna njaa, watu hamjaongoka, watu mna kadha, mimi niombeni tu. Mungu ataka kutoa ule wakati anashuka. Lakini kwa mwaka Mwenyezi Mungu anashuka mchana mpaka wingu wa dunia kuomba watu wamuombe maombi awatimizie Mwenyezi Mungu, nayo ni siku ya Arafa. Sasa hii siku si swaumu ya khiari, navyokuambieni kwa ule umuhimu wake binafsi. Nafikiri siku hiyo nitakuwa na safari, lakini hata nikiwa katika safari tumeruhusiwa kuacha kufunga kwa sababu kisheria ukiwa utaacha kufunga kwa ajili ya Ramadhani katika safari, fadhila yake ni bora zaidi. Inna Allaha yuhibbu ar-rajulan, Mungu anawapenda watu wawili, idha safaru qasaru wa aftaru, wale ambao wakisafiri basi huachia, hupunguza sala na huacha kufunga. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Somo inatakiwa mtu afunge akiwa hasafiri. Faman shahida minkum shahra au minkumul muduni, aloshuhudia mwezi, au tafsiri nyingine yule ambaye atakuwa katika mji. Sale za tafsiri za kina Sheikh Saleh Farsi, atakayekuwa katika mji basi afunge, faliyasumu, sawa, afunge. Lakini atakayekuwa msafiri ni bora akaacha kufunga. Mtume aliulizwa alipofika Quraa al-Ghamim, mtu mmoja sema ana ajidu quwwa, mimi niko vizuri sana, naweza kufunga nikiwa safari, kuna dhambi? Mtume akasema hadha rukhsatun min Allah, hii ni ofa ya Mungu, atakayechukua ofa ya Mungu fahuwa ahsan, kwa kweli ni bora. Atakayeacha akasema afunge, fala junaha alaihi, hana dhambi. Lakini atakayechukua ofa ni Ramadhani. Ama saumu hii ya Arafa, kwa sababu inakuja kwa haraka, kwa mimi siitolei fatwa, kwa mimi hata nikiwa safarini sitoikosa, kwa sababu katharata dhunubi, madhambi tunayo mengi sana. Kwa hiyo hakuna njia ya kufuta madhambi, na sisi daraja zetu hatujafikia hata umri wa kumwomba Allah pepo, ila si tunamuomba tukinge na adhabu za moto, kwa sababu moto hatuuwezi. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma inna da'awnaka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad.
Allahumma fa in kana la yarjuka illa muhsinun faman dha alladhi yarhamu almujrim. Ya rabbi natadharrahu ilaik fala taruddanna khaibatain ya arhamar rahimin. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.